Unachokipitia na ninatambua unaumia sana, ila ipo siku utakuja kujua kweli.
Yaani ni swala huyu mtoto akijua siri ya kifo cha mama yake itakuwa ni kazi nyingine.
Umeamini sasa? Hii yako sio yako.
Washamsa, sasa unaenda wapi?
Asante.
Kwani kuna nini?
Sisi tulikuwa tunafua mtoni. Ghafla kuna kitu kimetokea. Sasa kilivyotokea, mwenzangu Shamsa yeye akaamka ndo anakuja huku. Mimi nafuata ndo hapo anadondosha chini kasukuma.
Pole dada. Kwa hiyo tunafanyaje?
Inabidi niende kwa nikatoe taarifa.
Basi tuende nikusindikize.
Eh, itakuwa vizuri.
Hivi dada Mwasiti?
Niambie.
Sawa, unaonaje hii hali ya watoto kupotea potea mtoni, kufa? Labda mwenzangu, hali hii wewe unaichukuliaje?
Ah. Mawazo yangu na fikira zangu yote ni dhambi ya huu mto.
Ndiyo.
Kwa kweli mimi sijui chochote.
Huna unachokijua chochote zaidi ya hayo tu?
Sina Zaidi ya hayo tu.
Aha.
Naona mmekuja kwa ajili ya binti yenu aliyopotea. Msijali, binti yenu yupo na mtamuona. Sharti kila mmoja wenu anatakiwa anawe hayo maji usoni mara tatu, kila mmoja wenu, na mtamuona kwa macho yenu. Angalizo, mkimuona msishtuke wala msitahamaki.
Jamani, tumetafuta huku sasa, hapa mbele kuna njia panda. Cha umuhimu tukienda pale tugawane, wengine waingie msitu ule, wengine waingie msitu wa huku, ili mradi tutapeana taarifa sasa kwenye simu.
Bado tunaendelea kumtafuta tu.
Sasa unachokaje ndugu yangu?
Ah, mimi nimechoka kama vipi turudi.
Laiti kama angekuwa mwanao wewe ungejisikiaje?
Vijana, najua mmehangaika sana. Kijana njoo.
Kuna makao mazuri sana, kuna makao mazuri sana.
Mimi natamani kujua hiyo siri.
Sasa nakwambiaje, iwe siri yako.
Yake Zuberi kauliwa kwenye ule mto.
Kumuona sidhani, kwa sababu mimi mwenyewe nilipelekwa kwao, tulikuwa tunamkimbizia yeye, yani tulikuwa hatumpati kwao, tukaenda kwa mama yake.
Uko wapi? Sisi twakutafuta, wazazi wako wote wanahuzunika, wanakijiji wote hofu imetawala. Kama ni siri ya mto, rudi tutaitatua.
Yaani kazi yako ni ubishi ubishi tu.
Umesikia? Nguvu za kimila au nguvu za kishirikina, suluhisho sio kukimbia, kwani hata kama kukimbia ni kazi bure.
Uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Nini kimekukuta wewe? Wapi? Uko wapi? Uko wapi? Nini kimekukuta? Sisi twakutafuta, wazazi wako wote wanahuzunika, wanakijiji wote hofu imetawala. Kama ni siri ya mto, rudi tutaitatua. Uko wapi? Sisi twakutafuta, wazazi wako wote wanahuzunika, wanakijiji wote hofu imetawala. Kama ni siri ya mto, rudi tutaitatua. Uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Nini kimekukuta? Sisi twakutafuta, wazazi wako wote wanahuzunika, wanakijiji wote hofu imetawala. Kama ni siri ya mto, rudi tutaitatua. Uko wapi? Sisi twakutafuta, wazazi wako wote wanahuzunika, wanakijiji wote hofu imetawala. Kama ni siri ya mto, rudi tutaitatua. Uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Nini kimekukuta? Sisi twakutafuta, wazazi wako wote wanahuzunika, wanakijiji wote hofu imetawala. Kama ni siri ya mto, rudi tutaitatua. Uko wapi? Sisi twakutafuta, wazazi wako wote wanahuzunika. Uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Nini
Jamani, tumetafuta huku sasa, hapa mbele kuna njia panda. Cha umuhimu tukienda pale tugawane, wengine waingie msitu ule, wengine waingie msitu wa huku, ili mradi tutapeana taarifa sasa kwenye simu.
Bado tunaendelea kumtafuta tu.
Sasa unachokaje ndugu yangu?
Ah, mimi nimechoka kama vipi turudi.
Laiti kama angekuwa mwanao wewe ungejisikiaje?
Ah, hilo nao neno jamani.
Oh, hapa mambo ya twendeni bana, mambo sio mengi.
Sawa.
Tukutafuta wazazi wako wote wanahuzunika, wanakijiji wote hofu imetawala. Kama ni siri ya mto, rudi tutaitatua. Uko wapi? Uko wapi?
Tawala. Kama ni siri ya mto, rudi tutaitatua. Uko wapi? Sisi twakutafuta. Wazazi wako wote wanahuzunika, wanakijiji wote hofu imetawala. Kama ni siri ya mto, rudi tutaitatua. Uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Nini kimekukuta? Sisi twakutafuta. Wazazi wako wote wanahuzunika, wanakijiji wote hofu imetawala. Kama ni siri ya mto, rudi tutaitatua. Uko wapi? Uko wapi? Nini kimekukuta? Sisi twakutafuta. Wazazi wako wote wanahuzunika.
Vijana, najua mmehangaika sana. Kijana njoo.
Rudi tutaitatua. Uko wapi? Sisi twakutafuta. Wazazi wa
Kijana, najua kabisa kwamba mmepotea kwenye msitu. Kuna mwenzenu mmempoteza, si ndio?
Ndio, tumempoteza leo ni siku ya 4.
Vizuri sana. Unaona huu msitu? Humu ni nilimokulia mimi. Najua kila kitu kinachoendelea humu. Sasa nisikize kwa makini na ukawaambie na wenzio. Sawa
sawa.
Pale alipopotelea yule binti huyo mwenzenu, si ndio? Mnatakiwa mrudi pale pale, na mkifika pale kila mmoja anatakiwa anawe yale maji usoni, alafu mwenzenu mtamuona.
Turudi pale pale?
Ndio, pale pale alipopotelea, na mkisha nao hayo maji mtamwona mwenzenu. Hapo ndipo mtakapoondoka kwenye huu msitu, lakini vinginevyo mtatafuta na kutafuta, hamtomuona tena.
Lakini sasa pale tumeangalia hakuna mtu.
Kijana, kuna vitu vingi sana vimejificha kwenye huu msitu, wewe hujui. Rudini pale pale alipopotelea mwenzenu, kisha naweni hayo maji, halafu mtamwona mwenzenu.
Sawa, acha tufanye hivyo.
Sawa, rudini pale pale, mzini mtampata mwenzenu. Sawa,
haina shida.
Kwa heri.
Nini kimekukuta? Sisi twakutafuta. Wazazi wako wote wanahuzunika, wanakijiji wote imetawala. Kama ni siri ya mto, rudi tutaitatua. Uko wapi? Sisi twakutafuta. Wazazi wako wote wanahuzunika, wanakijiji wote hofu imetawala.
Jamani,
Yeah.
Yule mkaka kaniita.
Sawa.
Ila nia ni msaada.
Sawa.
Anadai ni mzoefu wa msitu huu muda mrefu sana, kazaliwa humu. Na matatizo yote anayajua yanayoendelea humu.
Ndio.
Alichoniitia pale ni kimoja. Anadai kwamba turudi mpaka pale alipopotea yule binti.
Ndio.
Yaani pale alipopotelea.
Ndiyo.
Sawa.
Ikisha tunawe maji usoni, kisha tutamwona ndugu yetu.
Uko wapi? Sisi twakutafuta. Wazazi wako wote wanahuzunika, wanakijiji wote hofu imetawala. Kama ni siri ya mto, rudi tutaitatua.
Ndio yeye.
Nini kimekukuta? Sisi twakutafuta, wazazi wako wote wanahuzunika, wanakijiji wote hofu imetawala. Siri ya mto, rudi tutaitatua. Uko wapi? Sisi twakutafuta, wazazi wako wote wanahuzunika, wanakijiji wote hofu imetawala. Kama ni siri ya mto, rudi tutaitatua.
Habari, kwa majina naitwa Grant FX, niko na mwenzangu
Aziza Isa.
Leo hii tumewatembelea ofisi za White Gang Film. Kutokana na ubora na uzuri wa kazi zao, tumekuja kuwapongeza,
pia kuwapongeza katika kazi nzuri wanayofanya.
Ninachowapendea White Gang Film, movie zao wanazotoa zinaonyesha uhalisia na utamaduni wa Kitanzania.
Licha ya kuwa ina uhalisia wa kitamaduni ya Kitanzania, lakini pia ni movie bora ambayo unaweza ikatazamwa na watoto na watu wazima pia.
Mfano, wana series ambayo inajulikana kwa jina la Ziki, inapatikana YouTube katika chaneli yao ya White Gang Film. Ni nzuri, ina ubora wa hali ya juu. Ni movie ambayo ina mafunzo makubwa katika jamii yetu.
Ningependa ndugu watazamaji muingie YouTube kwenye channel ya White Gang mkaangalie, kuna series nzuri, movie nzuri nyingi zinafundisha sana ndugu watazamaji.
Unasubiri nini? Hakika
White Gang Film,
really story,
real emotion.
Kwa nini enjoy peke yangu? Yes, ni White Gang Film. Ninachowapendea White Gang Film, kwanza movie zao ni quality, alafu pia unaweza kuangalia na familia, na maanisha inaendana na maadili ya Kitanzania, lakini pia movie zao zinaendana na uhalisia wa maisha tunayoishi. Kwa nini nasema hivyo? Ingia YouTube kaangalie series yao inayoitwa Ziki, na ndio utajua nini inamaanisha. Kubwa zaidi kwa wewe mtazamaji, endelea kufuatilia chaneli yetu ya White Gang Film. Mazuri ni mengi. Mipao hapa. Pula.
Uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Nini kimekukuta? Sisi twakutafuta, wazazi wako wote wanahuzunika, wanakijiji wote hofu imetawala. Kama ni siri ya mto.